Salamu za pole kwa familia marehemu Mzee Esteriano Emmanuel Maingila. Kwa niaba ya Bodi ya Ushauri MAB, Management na watumishi wote wa Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Marehemu mzee wetu Esteriano Maingila alianza utumishi wake Wizara ya Viwanda na Biashara ikiwa idara ya usajili wa makampuni, Registrar of Companies, mwaka 1982 kwa cheo cha msajili msaidizi hadi mwaka 1999 idara ya msajili wa makampuni ilipopewa mamlaka ya kuwa wakala, yeye kuteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu, registrar wa kwanza wa wakala hii. BRELA tutamkumbuka marehemu mzee wetu kwa mchango wake wa mabadiliko yaliyoshiriki kuyafanya kuhakikisha tunapiga hatua kufikia hapa tulipo sasa. Baadhi ya michango ya marehemu mzee wetu ni pamoja na kufanya idara ya msajili wa makampuni kutoka kuwa idara ya Wizara ya Viwanda na Biashara na kuwa wakala wa usajili wa biashara na leseni. Alitoa mchango mkubwa katika kuanzisha kwa mabadiliko ya wakala kutoka kwenye matumizi ya nyaraka ngumu, hard copies, ili kuweza kutoa huduma kwa njia ya kielektroniki ambayo ilianza rasmi kutumika mwaka 2018. Pia alishiriki kwa kiasi kikubwa kutunga kwa sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya makampuni. Pia alishiriki kwenye kutunga rasimu ya sheria ya miliki bunifu na kuasisi mchakato wa uanzishwaji wa rasimu ya sera ya miliki bunifu. Hivyo BRELA tumepata pigo kubwa sana ya kuondokewa na mzee wetu Esteriano Emmanuel Maingila ambaye alichukulia BRELA kama sehemu ya maisha yake, maana hata baada ya kustaafu alipopata nafasi ya kusita kupita na kuwasalimia wana BRELA hata ambao hawakuwaacha wakati anastaafu. BRELA tunatoa ubani ambao utawasilishwa kwa familia ya marehemu. Mwisho kabisa, kwa niaba ya bodi ya ushauri MAB, management na watumishi wote wa BRELA tunatoa pole za dhati kwa mjane wa marehemu Mama Maingila, watoto wa marehemu na familia nzima kwa ujumla. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awatie nguvu katika hiki kipindi kigumu cha kumpoteza mzee wetu. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana.